Jezi nyekundu imekuwa na maajabu makubwa sana, si tu Afrika bali ulimwenguni. Kwenye fainali, kwa takwimu ambazo zimepigwa ni kwamba kwenye fainali 1000, fainali 938 za wale ambao walikuwa wamevaa jezi nyekundu huwa wanachukua ubingwa. Hii inatupeleka moja kwa moja kwenye kile ambacho Simba wameplani kwenye mchezo wao fainali ya pili ya CAF Confederation Cup, kwa maana dhidi ya RS Berkane. Wao wamesema watavaa jezi nyekundu. Pamoja na wewe shabiki unatakiwa kuvaa jezi nyekundu, kwa maana jezi ya nyumbani, ili kuhakikisha kombe linabaki Tanzania. Pengine labda ulikuwa unajiuliza maswali mengi sana, kwa nini jezi nyekundu na kadhalika. Kuna vitu vingi sana ambavyo umeviona, lakini vingine vipo nje ya panzia. Siku nyingine nitakuja kukujuza kwa nini hata wewe shabiki unaambiwa kuliko kuvaa jezi nyeupe au ya bluu ya Simba, bora uvae tisheti nyekundu. Ushajiuliza kwa nini imekuwa hivyo? Basi nitakuja nikujuze siku nyingine, lakini Simba hawajakurupuka, wanajua nini ambacho wao wanakifanya. Sasa twende moja kwa moja kwenye mtazamo ambao umetolewa na mchambuzi wa masuala ya soka, naye si mwingine ni SALEHE Jembe. Ameandika kwenye akaunti yake akiamini ya kwamba Simba anaenda kubeba ubingwa wa CAF Confederation Cup kwa kile ambacho amekizungumza, na nukuu kile ambacho amekiandika. Twende sambamba. Yeye ameanza na kusema kwamba Simba inaenda kutoa taji la CAF Confederation Cup kwa kumfunga RS Berkane. Kikawaida timu huwa inafanya kitu ambacho huwa ni mwendelezo kwa wakati husika. Ikiwa timu itaingia kwenye wakati mgumu wa kupoteza mchezo, basi huwa inajengwa tabia ya kupoteza hata kama mchezo utakuwa mwepesi kwa namna fulani. Hii nitakupa mfano wa huku kwetu Afrika kwa maana Tanzania, lakini nitakupa mifano huko barani Ulaya kwa maana England. Tanzania ni kwamba tunaikumbuka Simba ya msimu uliopita. Kuna wakati Simba ilikuwa kufungwa ni kawaida, kutoa sare ni kawaida, kwa sababu walitengeneza hiki kitabia. Simba hawa hawa ndio ambao walienda kupoteza dhidi ya Tanzania Prison. Tumeona Samson Bangula, lakini kukawa na mwendelezo wa michezo mbalimbali kupoteza kiasi kwamba wao kumaliza kwenye nafasi ya tatu. Lakini mbaya zaidi umeona jinsi ambavyo wametolewa na Mashujaa katika kombe la CRDB Cup Federation hatua ya nusu finali, kitu ambacho hatua ya robo finali, kitu ambacho ni ngumu sana. Robo finali unatolewa tayari huku umesha poteza kombe la CAF, umetolewa, umepoteza kombe la ligi ambalo tayari bingwa alikuwa Young Africans, alafu umebakisha sehemu moja, tunaenda kutolewa na Mashujaa. Hiki ni kitu ambacho kibaya sana. Lakini pia nipo na mfano wa timu mbalimbali ambazo zipo huko barani Ulaya. Naigusa Chelsea, lakini pia naigusa Manchester United. Kwa hivi sasa Manchester United kila kukicha yeye ni vipigo tu, yeye anafungwa tayari, ameshatengeneza hii tabia. Haijalishi anacheza na timu ngumu kiasi gani, timu nyepesi kiasi gani, lakini yeye kufungwa ni vitu vya kawaida tu. Ametoka kupigwa na West Ham, lakini huko nyuma ametoka kupigwa na Bournemouth, lakini nyuma yake tena ametoka kupokea kichapo. Mwisho wa siku unatafuta mara ya mwisho Man United kushinda kwenye ligi ni lini? Kwa hiyo hii ndio point ambayo unaweza ukaielewa kile ambacho amekimaanisha yeye SALEHE Jembe. Lakini Simba imekuwa na mwendelezo mzuri mpaka hapa ilipofikia. Ukitaja timu ambazo zimefanya vizuri ndani na nje ya nchi kwa sasa, huwezi kuacha kuitaja Simba kutokana na kile ambacho wamekionyesha msimu huu. Ni kweli kwa hivi sasa unaizungumza Simba ndio timu ambayo ina possibility ya kuchukua treble, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa timu zetu za Tanzania tangu dunia hii iumbwe. Timu ya Tanzania kuchukua treble haijawahi kutokea. Lakini Simba yupo finali CAF Confederation Cup. Simba yupo kwenye nafasi nzuri pia ya kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC Premier League licha kuwa yupo nyuma kwa pointi moja dhidi ya kinara Young Africans na imesalia michezo mitatu, lakini anayo nafasi pia ya yeye kuweza kuchukua ubingwa kama atashinda michezo yake yote na mchezo wa mwisho atamfunga Young Africans. Ikitokea Young Africans hajaleta timu, basi Simba atapewa hizo alama tatu na yeye atakuwa bingwa. Kwa hiyo unauzungumzia tena ubingwa wa pili ukiacha huu wa CAF Confederation Cup kama atachukua. Lakini tusisahau pia yupo nusu fainali ya kombe la CRDB Cup Federation Cup. Kwa hiyo kama pia atafanikiwa basi anaweza akachukua ubingwa. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba Simba ndio timu ambayo amefanya vizuri ndani na nje, lazima wa appreciate kwa sababu hajatolewa kwenye michuano yoyote ile, bado yupo kwenye michuano yote. Swala la kuchukua ni swala tu la kusubiri na kuona nini ambacho kitatokea, lakini kwa hivi sasa moja ya timu bora kwa hivi sasa ni Simba. Ushindi wa goli 5-1, lakini 2-1, goli 5-1 dhidi ya Pamba Jiji, 2-1 dhidi ya KMC, lakini pia 2-1 dhidi ya Mashujaa. Inaashiria nuru njema kwenye safari walionayo hasa kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sio rahisi ndani ya wiki moja kucheza michezo minne, ni ngumu kwa kweli. Kila baada ya siku mbili unacheza mchezo mmoja na bado yote unashinda, na michezo yenyewe sio mepesi. Dhidi ya Mashujaa tumeona mchezo wao raundi ya kwanza, goli lilifungwa dakika ya 97, lilifungwa na Steven Desse Mukwala. Lakini ukija Pamba Jiji pia walipata ushindi wa goli 1, pia walistruggle sana kule Mwanza. Tuliona pia kulikuwa na sintofahamu ya vurugu kule Mwanza kabla ya mchezo. Lakini unaizungumzia pia KMC ambao pia mchezo wa kwanza walau walipata nafuu kwa sababu walipata ushindi mnono. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba zilikuwa ni mechi ambazo zilikuwa ni ngumu. Watu ambao wamepumzika wiki mbili, wiki tatu wanakuja kucheza naye ambaye amepumzika siku mbili na umepata alama zote 12, basi sio jambo la kawaida. Kwa hiyo hii inaonyesha ni ishara njema ya wao kuweza kufanya vizuri katika kombe lao la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane. Timu inapoendelea kufanya vizuri, kuna morali inajengwa kwenye akili za wachezaji na kujikuta wanakuwa na morali ya hali ya juu kuendelea kupambania malengo ambayo wamejiwekea msimu huu. Sasa hivi kila mchezaji ukimgusa wa Simba, yeye amekuwa na malengo makubwa sana. Na uzuri wa kile ambacho amekitengeneza Simba, mchezo uliopita Steven Desse Mukwala ameweka kamba mbili. Mchezo wa nyuma yake Christian Leonel Ateba ameweka kamba mbili. Kwa hiyo unaweza kuona ni wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi moja. Huyu akipewa nafasi anawafunga magoli, huyu akipewa nafasi anafunga magoli. Kwa hiyo unaweza kuona ni morali ambayo imejijenga kwa wachezaji wao wenyewe kuanikiza kuweza kufanya vizuri katika michuano hiyo ambayo wanashiriki na kuweza kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup, ubingwa wa NBC Premier League pamoja na CRDB Federation Cup. Bado naiona nafasi ya Simba kutoa taji la CAF Confederation Cup. Ukizingatia mchezo wa kwanza wanaanzia ugenini. Tunajua na tumeona Simba wakiwa ugenini msimu huu kwa mashindano ya kimataifa. Tumeona kocha Fadlu kile ambacho yeye anakifanya katika michuano ya kimataifa. Ni mchezo mmoja tu ndio ambao ameruhusu magoli mawili pasipo wao kupata goli, ni dhidi ya Al Masry. Lakini unaona pia hata jinsi ambavyo goli limefungwa, walikuwa na mkosa beki wao wakati Che Fondoh Malone, lakini pia umeona baadhi ya michezo mingine alipata ushindi dhidi ya Sfaxien, alipata sare dhidi ya Bravos do Maquis, lakini pia alipoteza kwa 2-1 dhidi ya Constantine, lakini pia alipata sare dhidi ya Stellenbosch. Kwa hiyo unaweza ukaona mechi zake za ugenini si haba, amefanya vizuri na pia ameweza ku-equalize kwenye ile michezo ambayo amepoteza kwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hata Constantine alipopoteza 2-1 kwa Mkapa alishinda magoli 2-0. Kama ingekuwa knockout stage basi Simba yeye angefuzu hatua inayofuata kwa aggregate ya magoli 3-2. Lakini dhidi ya Al Nassr umeona ameenda kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, wameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hata RS Berkane alipocheza na ASEC Mimosas, game ya kwanza alipata ushindi wa goli 1-0 akiwa nyumbani, na mechi nyingine alipata ushindi wa goli 1-0 ugenini. Kwa hiyo unaweza kuona kama RS Berkane, kama ASEC Mimosas aliweza kukaza akaruhusu goli moja tu, basi hata Simba pia uwezekano huo upo, anaweza pia akakaza naye akaweza kufanya vizuri, pengine labda akaruhusu goli moja au akatoa sare, alafu mechi akaja kuimaliza katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mwalimu huwa anajua kucheza michezo ugenini, japo kuna wakati huwa anazidiwa mbinu na kupoteza mchezo, lakini haiwi mwisho wa safari kama vile ambavyo nimetoka kuelezea. Uzuri ni kwamba Simba pamoja na Fadlu Davids sio wageni kwa RS Berkane, hivyo Tutarajie kuona upinzani mkubwa kwenye michezo yote miwili ya hatua ya fainali, kwa maana Simba si wageni kwa RS Berkane, walishawahi kukutana katika michuano ya CAF Confederation Cup hii hii kwenye hatua ya makundi, na Simba kule alipoteza kwa idadi ya magoli 2-0, aliporudi huko akapata ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo michezo miwili amecheza Simba anaijua RS Berkane, lakini Fadlu pia anaijua RS Berkane kwa sababu yeye alikuwa Raja Casablanca kama kocha msaidizi na alikutana nao kwenye michezo mitatu, miwili ya ligi, mmoja kwenye Throne Cup. Kwa unaweza kuona hata Fadlu pia anawajua. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo pia wapo nayo Simba Sports. Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV uyapate yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye.